Nakusalimu katika jina la Yesu. Amen. Basi kama ilivyo desturi yetu, tutamshukuru Mungu kwa ajili ya nchi yetu. Inua mikono yako, anza kumshukuru Mungu. Baba, tunakushukuru. Wewe ni Mungu wetu. Wewe ni mfalme wetu. Hakuna Mungu ila wewe. Hakuna Bwana ila ni wewe, mfalme wetu. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa wingi wa rehema zako juu ya nchi yetu. Asante kwa wingi wa rehema zako juu ya Tanzania. Barakasateke perigosoko pakata. Limandu zabaraha shatakapakai. Libreketoso panarikatakai. Ikensu baragira bazikatakai. Raroso pakatakai. Lemasuka pakayandeliga arakatakai. Zibakuteke peke sukataka. Likodosha paragaduse belegedena ngaliga ranta kasika takaba imakuse kemende ligaza taka shata kabaya rakata kamando soko paka libaroso kobrenizaka makanagaya se emasuka pakaya setekea libarakata kaba rakozo kobrende zikataka lima suberegeshataka. Asante kwa ajili ya Tanzania. Asante kwa wingi wa rehema zako juu ya nchi yetu, juu ya watu wa Tanzania, juu ya viongozi wa Tanzania. Rakatakabakataka makosoko brenketekea libarahazataka emeseterege bahasakataka makatakabaka lakatakaya baragaderere bahaya lebasune mezetekea katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru. Asante kwa asubuhi ya leo. Asante kwa neema na utukufu wako. Katika jina la Yesu Kristo tunajitoa kwako, Roho kweli. Asante kwa ajili ya kila mmoja. Asante Bwana. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Unaweza ukaketi. Salimia jirani yako. Hebu msalimie jirani yako, mwambie Bwana amekufurahia leo. Amekupa neema ya kuwepo nyumbani mwake. Sio bure, mwambie sio bure. Uko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu na tumekuwa na wakati mzuri toka tumeanza mwaka kwa neno lake, na tunaendelea leo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Na Jumatano nilisema Jumapili tunajifunza kuhusu mwaka upoje na umebeba nini. Lakini Jumatano tunashughulika na kuhakikisha yale ambayo tunayafahamu yanatimia. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi sura ya 84 mstari wa 11. Zaburi 84 mstari ule wa 11 ndio mstari wetu mkuu. Zaburi 84 mstari wa 11. Zaburi 84 mstari ule wa 11. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa Bwana,
Kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao, Bwana atatoa neema na utukufu, hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu.
naomba turudie tena kwa pamoja, nasema kwa kuwa,
Kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao, Bwana atatoa neema na utukufu, hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu.
jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Anasema Bwana ni Mungu, Bwana ni ngao, ni jua na ngao. Anasema Bwana atatoa neema na utukufu, hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu. Anatoka mwanzo huu wa mwaka tumeanza kusisitiza hapo ya kwamba Bwana ametoa nini? Neema.
Na utukufu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mshtue jirani yako mwambie ndo tunaanza hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Na mwaka huu sitaki kuombea mtu, kumwekea mtu mikono, kwa sababu neema na utukufu vimeachiliwa. Kila mtu ashikilie. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sio sema mchungaji njoo niombee hapa. Mimi nitakwambia tu Bwana hata wanyima kitu chochote chema.
Kitu chema.
Sio mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani?
Haleluya.
Ni Bwana.
Ni Bwana.
Kwa kamata ile neno. Bwana Yesu asifiwe. Sema sitanyimwa kitu chochote chema. Mwangalie jirani yako mwambie hautanyimwa kitu chochote chema.
Hautanyimwa kitu chochote chema.
Hivi unaelewa eh? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hiyo ndio silaha yako kuu. Jumatano tulisema Paulo anamwambia Timotheo, anasema nakupa agizo hili juu ya maneno ya unabii yaliyotamkwa juu yako, kama ishivyo Bwana. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Anasema ili kwa hayo ufanyeje? Uvipige vita vizuri. Kuna mtu ananisikia hapa?
Amen.
Inawezekana umeona tayari mwaka umekuwa tofauti. Inawezekana umeona labda kuna ugumu sehemu fulani. Unaanza kujiuliza maswali. Ni kawaida. Nisikilize. Mtu mmoja anaitwa Yohana Mbatizaji alitumwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ametumwa na Mungu, yeye ndiye aliyemtambulisha Yesu duniani. Anasema akawaambia watu, tazameni mwana kondoo wa Mungu aichukuaye nini? Dhambi ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Lakini mbeleni mambo yakaenda ndivyo sivyo. Akatuma watu tena, Bwana, hivi wewe ndio yeye yule au tumtarajie nani?
Mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Muulize jirani yako. Ndio wewe au tumtarajie mwingine? Lakini kumbuka huyu ndiye aliyefanyaje? Aliyemuona. Akasema huyu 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 nimeona Roho wa Mungu anashuka juu yake kama nini? Ua. Waraka wa kwanza wa Timotheo. Oh, naona Roho Mtakatifu ananipeleka huko. Mantosaka. Waraka wa kwanza wa Timotheo. Sura ile ya kwanza. Some mstari ule wa 18 na wa 19. Waraka wa kwanza wa Timotheo sura ile ya kwanza mstari wa 18 na wa 19. Anasemaje? Anasema mwanangu.
Mwanangu Timotheo, na kukabidhi agizo hili liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako, ili katika haya uvipige vile vita vizuri.
Oh. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mwanangu Timotheo, nami nasema mwanangu wewe, haleluya, na kukabidhi agizo hili. Huu ni mwaka wa neema na nini? Na utukufu. Ni unabii tumeusema toka tarehe 1 tulivyoingia. Ni maneno ya nini? Ya unabii. Hatujauona mwaka, hatujauingia kwa namna ya kimwili, lakini maneno yalishafanyeje? Bwana Yesu asifiwe. Yalishatangulia juu yako. Kwa anasema nakukabidhi agizo hili. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema agizo hili ninalipokea.
Agizo hili ninalipokea.
Anasema ili kwa hayo uvipige vita vizuri vya imani. Maana yake ufunguo, usukani unao wewe. Kama upepo utakupeleka kushoto, kama barabara itataka uende kushoto, lakini unayo dira, neno lililotangulia juu yako, neno la unabii. Bwana Yesu asifiwe. Sema ninalo neno.
Haleluya. Ninalo neno.
Sema tena ninalo neno.
Ninalo neno.
Sema kwa sauti, ninalo neno.
Ninalo neno.
Kwa hiyo hili neno la unabii lililokuja juu yako, hili neno la unabii lililotamkwa kwa ajili yako, ni kwa ajili ya kuhakikisha wewe unalitumia kuweka njia yako inyoke sawasawa na neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kuna mtu ananielewa hapa? Kuna mtu ananielewa hapa?
Amen.
Yaani ni wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Wewe ndio wa kulithibitisha Neno la Mungu. Wewe ndio wa kuhakikisha neno la Mungu linathibitika. Anasema utimizeni wokovu wenu kwa kuogopa na kutetemeka. Wewe ndio wa kuutimiza. Kwa nini? Kwa maneno hayo yaliyotangulia juu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Sema katika jina la Yesu, neema na utukufu vimeachiliwa juu ya maisha yangu 2025.
Katika jina la Yesu, neema na utukufu vimeachiliwa juu ya maisha yangu 2025.
Katika jina la Yesu sipokei kingine.
Katika jina la Yesu, sipokei kingine, hakuna mabalaa, hakuna kukosa, katika jina la Yesu.
Hakuna mabalaa, hakuna kukosa, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni wewe, la sivyo utarudi kama Yohana.
Haleluya.
Sema mchungaji, hivi kweli nachanganyikiwa sana. Naweza nikwambia utachanganyikiwa zaidi kama hujalishika neno, utachanganyikiwa zaidi. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Kwa neema na utukufu. Anasema hata wanyima chochote chema, hautanyimwa. Ni Bwana amesema. Bwana Yesu asifiwe. Na wiki iliyopita nilianza kuonyesha mambo ambayo yanadhihirika kwako, kwa sababu Bwana ametoa neema, una kibali kisichoelezeka.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Sema nina kibali.
Nina kibali.
Unajua neema inaleta nini? Kibali.
Kibali.
Sema kibali ni sehemu yangu.
Kibali ni sehemu yangu.
Oh, sitazuiliwa chochote.
Sitazuiliwa chochote.
Mandaliga baha. Haleluya. Sema sitapotea popote.
Sitapotea popote.
Kibali ni sehemu yako. Unajua Biblia inasema Yusuf, neema ya Bwana ilikuwa juu yake. Potifa akaona ya kwamba Yusuf ana nini? Ana neema, ana kibali, akamweka juu. Hata alivyoenda gerezani, yule mkuu wa gereza akamwangalia Yusuf akasema hapana. Anasema wafungwa wote wakawekwa wapi? Chini yake. Sema hicho kibali kiko juu yangu.
Hicho kibali kiko juu yangu.
Oh, ninatembea na kibali.
Ninatembea na kibali.
Popote nilipo ninakubalika.
Popote nilipo ninakubalika.
Sema tena ninakubalika.
Ninakubalika.
Kuna mtu anatafuta kazi. Oh, Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Unacho kibali. Haleluya. Unacho kibali. Ninacho kibali cha kufanya biashara eneo hili. Oh, sema ninacho kibali cha kuuza sana.
Ninacho kibali cha kuuza sana.
Bwana anatawala.
Bwana ameshinda.
Unajua wengine hawaelewi hizi namna. Ila tungewaambia chukua yale mafuta jipakae kwenye kwapa, jipakae kwenye unyayo, nenda kazunguke pale. Mtu angesema, hapa nakusikiliza wewe. Unasemaje? Chukua haya maji ya upako, kazunguke duka lako. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unanisikia vizuri mtu wa Mungu? Lakini hili neno ni zaidi ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neno li hai.
Haleluya.
Haleluya. Biblia inasema neno lina nguvu. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Likali kuliko upanga wote ukatao kuwili.
Kuwili
Anasema linachoma hata kugawanya nini?
nafsi.
Oh, haleluya. Kwa ukiwa nalo, ukiwa nalo. Na ndio maana nalipandikiza ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema linapandikizwa ndani yangu, nami nalipokea katika jina la Yesu.
Ninapandikizwa ndani yangu, nami nalipokea katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kwa kibali kiko kwako. Anza kufikiria. Usifikirie kwamba kuna watu wanakukataa. Hapana. Bwana amekukubali, kila mtu atakukubali. Unanisikia vizuri? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Bwana amekukubali, inatosha. Kibali cha Bwana kitakufuata. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nikakwambia neema inaleta faida. Neema hii ni faida kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ni faida kwako.
Haleluya.
Maana yake haijalishi mazingira yalikuwaje mwaka jana, haijalishi namna zilikuwaje siku za nyuma, lakini kwa sababu neema ipo, lolote linawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Sema lolote linawezekana.
Haleluya. Lolote linawezekana.
Mwambie jirani yako 2025 kila kitu kinawezekana.
2025 kila kitu kinawezekana.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Ndio maana tuna muda wa kuomba, muda wa kutosha. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Umepanga mipango.
Ha? Kwa sababu neema imeachiliwa na utukufu. Utakuwa mjinga kama hujapanga mipango ya 2025. Tena mipango ya kitukufu. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Tutakapofika kuongelea utukufu, tutaongelea ubora, ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Na uzuri wa Mungu.
Haleluya.
Kwa hiyo unapanga mipango sio kulingana na bajeti yako, sio kulingana na uwezo wako. Unapanga mipango kwa sababu neema ipo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Neema na utukufu. Anasema hata wanyima kitu chochote chema. Kwa faida ipo. Paulo anasema hivi nilivyo mimi ni kwa neema ya Mungu. Oh, hivi nilivyo mimi ni kwa neema ya Mungu. Ni kwa neema ya Mungu. Disemba utaangalia utasema, sio tu Disemba, hata mwisho wa mwezi wa kwanza utasema Januari hii, haleluya, ni kwa neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Bwana ametoa neema.
Haleluya.
Sio hivyo tu. Nataka nikwambie kitu cha tatu siku ya leo. Kitu cha tatu ni chepesi sana lakini ni kizuri sana. Neema inaendana na upendeleo. Sema upendeleo.
Upendeleo.
Sema nimependelewa.
Nimependelewa.
Oh, mwambie jirani yako umependelewa.
Umependelewa.
Mwangalie tena usoni, mwambie umependelewa.
Umependelewa.
Neema imebeba upendeleo. Umenipendelea. Bwana Yesu asifiwe. Sema amenipendelea.
Amenipendelea.
Vyote nilivyo navyo ulivyonipea umenipe.
Umenipendelea.
Sikiliza, upendeleo upo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna vitu vitatokea kwako, utajua sio kwa sababu ya bidii tu niliyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna mambo yataingiliana, watu watakuja wa namna fulani, utajua sio tu kwa sababu ya sadaka nilizotoa, ila amenipendelea.
Haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Upendeleo usio wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Sema amenipendelea.
Haleluya. Amenipendelea.
2025 amenipendelea.
2025. Amenipendelea.
Antakabazikata. Hebu inua mikono yako mshukuru Mungu. Libarasataka. Baba, ninashukuru. Asante kwa upendeleo. Asante kwa kuwa umenipendelea. 2025 umenipendelea. Umenipendelea. Oh, umenipendelea. Raba shataka. Oh, mandeliga bahazataka. Ametupendelea. Oh, asante Roho wa Bwana. Asante Roho wa Bwana. Pendeleo unafanya kazi. Pariko brandezika baragida ashtaka. Teliko sokotaka makasikata leba zotaka ondeliga hazata. Amenipendelea. Amependelea watoto wangu. Amependelea kazi yangu. Amependelea ujira wangu. Amenipendelea. Barakasutaka. Thank you Jesus. Sema ninatambua nimependelewa. Sema tena ninatambua nimependelewa.
Ninatambua nimependelewa.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Fikiria bondia bazia taka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wewe uko hapo, kuna watu wanasumbuka saa hizi. Umenisikia? Kuna watu wanasumbuka saa hizi. Wewe uko hapa, kuna watu wametingwa sehemu. Ni upendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu wako wanasumbuana na kesi fulani. Kuna wako watu wanakimbizana hospitalini. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Lakini amenipendelea. Amenipendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nilikwambia, unajua Biblia inasema hivi, wana wa Israeli walipochukuliwa kukaa utumwani kwa miaka 400, wakamlilia Mungu, Mungu akamtuma Musa. Na wakati ambao Musa anashughulika kwa habari ya ukombozi wao, Sikiliza, hao watu walikuwa ni watumwa, hawajaingiza faida yoyote. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Miaka 400 wamekaa, hawana kitu cha kusema wanacho, kwa sababu walikuwa utumwani, ila tu walikuwa ni wengi. Kwa Biblia inasema hivi, wakati wanataka kutoka, kuna kitu Mungu alifanya. Monde liga hazatai. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Mungu akawaambia wana wa Israeli kupitia Musa, akawaambia kila mmoja wenu aende akatake kitu kwa Wamisri. Bwana anatawala.
Bwana ameshinda.
Ngoja tusome huo mstari. Kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 12. Kutoka sura ile ya 12 mstari ule wa 35. Biblia inasema Kutoka 12:35, wana wa Israeli wakafanya
Wana wa Israeli wakafanya kama neno lile la Musa, wakataka kwa Wamisri vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi. Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri, hata wakawapa kila walichokitaka, nao wakawateka Wamisri nyara.
Rudia kwa sauti.
Wana wa Israeli wakafanya kama neno lile la Musa, wakataka kwa Wamisri vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi. Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri, hata wakawapa kila walichokitaka, nao wakawateka Wamisri nyara.
Bwana Yesu asifiwe. Soma hapo vizuri. Anasema wakataka, wakataka. Nikakueleza ilikuwa ni ajabu watumwa kwenda kwa watu ambao walikuwa wanawatawala na kuwaambia tunataka farasi, tunataka ngamia, tunataka dhahabu, tunataka vitu vizuri vyote vya dhahabu, vya fedha. Wakasema tunavitaka hivi, tukamtolee Mungu dhabihu. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kuna mtu ananisikia vizuri kweli hapa?
Heya.
Bwana Yesu asifiwe. Na kufundisha manake ni ujasiri. Wangeweza kujiuliza sasa wakitukatalia, lakini sikiliza, Biblia inasema Bwana akawapa kupendelewa. 2025 unachukua hatua za ujasiri. Sema hatua za ujasiri.
Hatua za ujasiri
Kutaka vitu vyema kutoka Bwana Yesu asifiwe, na havitazuiliwa kwako.
kwa Bwana. Haleluya.
Ndio maana tunasema hata wanyima kitu chochote chema.
Sema
Haleluya. Kwa sababu kuna nini? Kuna upendeleo. Sema kuna upendeleo.
kuna upendeleo.
Sikiliza, inawezekana wewe ni mfanyakazi, unahojiana na bosi wako, anakuambia mkataba huu ni hivi na hivi, unaambia hapana, hebu hapa badilisha kwanza, weka namna hii, ninataka hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Huu ndio mwaka wa kufanya hivyo. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Nasema hii tukifanya hivi haitakuwa vizuri. Ili iwe vizuri kabisa, inatakiwa ikae namna hii. Wana wa Mungu tuko hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema amenipendelea.
Amenipendelea.
Rabasakataka. Unaenda kwa mtu baruza bahati. Inawezekana huna cash. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unalo jina la Yesu.
Haleluya.
Unalo jina la neema. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unasema nataka mzigo huu na hela nitakupa siku fulani. Ni hatua za nini? Za ujasiri. Nisikilize. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mtaji wako ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Mtaji wako ni neema. Usipofanya hivi, usipochukua wewe hatua za namna hii, hautauona uwezo wa Bwana.
Haleluya.
Utaendelea kufanya mambo kulingana na bajeti yako.
Utaendelea kufanya mambo kulingana na watu wanaokuzunguka. Lakini kama unataka kupasua, unachukua hatua za tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Unachukua hatua za tofauti kufanya mambo ya tofauti, na hautanyimwa chochote chema.
Sema.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Hili ni neno la Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hili ni neno la nani?
La Bwana.
La Bwana. Haleluya. Inawezekana unafanya biashara ya viazi, unauza viazi kwa mafungu, unasema sasa nataka niuze kwa magunia. Bwana Yesu asifiwe. Bali ya kuuza kwa mafungu ya 200, 300, 1000, elfu ngapi?
Haleluya.
Haina faida. Nataka nifanye kwa nini?
Wow.
Tena kwa tani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh, unachokifanya kwanza kabla hujatoka unaanza kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema na utukufu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unaomba katika roho, unaomba, unaomba, unatamka ya kwamba umependelewa. Hautanyimwa chochote kile chema, hakitazuiliwa kwako. Wakati huo unasikiliza uongozi wa Roho Mtakatifu. Ndio maana nimekwambia ni muhimu kupangilia. Anza kupanga. Na panga kwa ukubwa sana kuliko uwezo wako, kwa sababu ukifanya kwa uwezo wako, hizo ni juhudi zako, neema haitaonekana. Ila ukifanya zaidi ya uwezo wako, utakuja ushukuru, kwa sababu unajua ni mkono wa Bwana ndio uliofanya haya. Upande huu mnanielewa kweli? Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Mbona kama mnasubiria mafuta kidogo? Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Hicho ndicho ambacho Bwana amekiachia kwako. Bwana anatawala.
Bwana ameshinda.
Sema tena haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwambie jirani yako upo. Mwambie tena upo. Jina la Yesu ni ngome imara. Ni ngome imara. Kwa hiyo Mungu anamwambia Joshua, uwe na ujasiri. Oh, haleluya. Uwe na ujasiri. Unajua unaweza ukawa umepewa kila kitu, lakini kwa sababu ya uoga, kwa sababu ya kunyongea, ukashindwa kufanya lolote na kila kitu ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nimekwambia ni zaidi ya kusafisha nyota. Neema ipo kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Neema ipo kwa ajili yako. Kwa upendeleo upo kwa ajili yako. Anza kuona upendeleo. Anza kupanga kwa ukubwa wowote ule unaotaka. Bwana anatawala.
Bwana ameshinda.
Anasikia ndani yangu kama kuna mtu ana vitu vikubwa aje anishirikishe. Kama una vitu vidogo vidogo ubakie navyo. Lakini kama una vitu vikubwa njoo nishirikishe. Alafu uone kama kitafeli. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Jina la Bwana limetukuka. Kwa anasema akawajalia kupendelea. Kwa wana wa Israeli wakateka nyara Misri. Unajua kwa nini Farao alishtuka mwishoni akasema haiwezekani? Mbona kama wametufilisi, tuwafate. Kwa sababu hawakuelewa nini kimeendelea. Ukienda kwa ujasiri huu na neema hii, shetani atabaki anachanganyikiwa. Nini kimetokea? Mbona ghafla? Haleluya. Mbona badiliko la ghafla? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema nimependelewa.
Nimependelewa.
Kuna mtu anasikia hapa vizuri? Oh, Efeso sura ya kwanza. Efeso sura ya kwanza. Mstari ule wa 6. Efeso 1 mstari ule wa 6. Na usifiwe
Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa.
Naomba turudie tena. Na usifiwe,
Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa.
sema utukufu wa neema yake.
Utukufu wa neema yake.
Anasema ametuneemesha. Haleluya. Sema nimeneemeshwa. Sema tena nimeneemeshwa.
Nimeneemeshwa.
Unajua neno kuneemeshwa maana yake aliyetupendelea.
Nimeneemeshwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Inaongelea kupendelewa. Usifiwe utukufu wa neema yake ambao kwa huo ametupendelea, au kwa mabano unasema neemeshwa. Sema nimeneemeshwa.
Nimeneemeshwa.
Anasema mmoja, sema nimeneemeshwa. Mwambie jirani yako umeneemeshwa, umependelewa. Ni neno hilo hilo ambalo malaika Gabriel alimwambia Mariam. Alimwambia umepata neema. Umependelewa. Bwana Yesu asifiwe. Na malaika wa Bwana Hozeny hapa anakuambia umependelewa.
Haleluya. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Umeneemeshwa kuliko watu wote katika mji huu. Umeneemeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Sema nimeneemeshwa.
Nimeneemeshwa.
Maana neema kila upande, ni upendeleo kila upande. Nikienda mbele upendeleo, nyuma upendeleo, kushoto upendeleo, kulia upendeleo, juu upendeleo, kila sehemu ni upendeleo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema upendeleo unafanya kazi ndani yangu.
Upendeleo unafanya kazi ndani yangu.
Sema neema inafanya kazi ndani yangu kwa nguvu.
Neema inafanya kazi ndani yangu kwa nguvu.
Sema tena neema inafanya kazi ndani yangu kwa nguvu.
Neema inafanya kazi ndani yangu kwa nguvu.
Na nisikilize. Unajua Wakristo wengi tunajua kuomba, ila Wakristo wengi hatujui kutafakari. Na meditation, kutafakari, ni mojawapo ya silaha muhimu sana katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kama unataka kubadilisha kitu, ni lazima utafakari. Na kutafakari ni rahisi sana. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ni rahisi sana. Dini zingine huko wameweka msingi sana katika kutafakari, japo shetani amewatia upofu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Lakini sisi tumeagizwa tulitafakari neno la Mungu. Na hasa tunapoongelea mwaka wa namna hii, ni lazima kila kitu chetu kiendane na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unanisikia vizuri? Ni lazima kila kitu chetu kiendane na neno la Mungu. Maana tokea ndani yetu tuwe tunaitika neema na utukufu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ndipo ambapo uhalisia wa haya tunayoongea utatokea. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Unanisikia vizuri? Unanisikiliza mtu wa Mungu? Omba, lakini pia tafakari. Anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke ndani yako, bali uyatafakari maneno yake mchana na nini?
Na usiku
Na usiku. Ametuambia moja kwa moja nini maana ya kutafakari. Anasema kisiondoke kinywani mwako. Maana yake ukiseme. Na ndio maana Waisraeli popote pale walikuwa wanaandika neno la Mungu kwenye kuta zao, kwenye milango yao, kila eneo. Kwa sababu wanasema ndipo utakapoifanikisha njia yako.
njia yako
Anasema ndipo utakapostawi sana.
tawi sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Sasa utatakiwa uchukue hatua za makusudi. Mwangalie jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie lazima uchukue hatua za makusudi. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa mfano, mimi toka Januari imeanza, napotaka kulala, mfano tu mdogo, sio huwa natafakari kwamba napotaka kulala. Ila tu nimekuonyesha tu mfano mdogo.
Naanza kusema kwa sauti ya chini tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwaka wangu wa neema na utukufu. Sitanyimwa kitu chochote chema. Ni mwaka wangu wa neema na utukufu. Sitanyimwa kitu chochote chema. Ninatafakari hapa. Naweza nikasema maneno haya lisaa zima yanaingia ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unanisikia vizuri? Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sasa matokeo yake nini? Siwezi nikafikiria tofauti na hivi nilivyoongea, kwa sababu tayari viko ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema kisiondoke kichwani mwako, utayatafakari mchana na usiku. Zaburi 1 mstari wa 3 anasema usiende katika baraza lenye mizaha. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kuketi barazani pa wenye mizaha, wala kwenda katika njia ya wakosaji. Anasema bali sheria ya Bwana ndio ifanyeje? Impendezayo.
Impendezayo
Anasema huitafakari mchana na nini? Na usiku.
na
Alafu matokeo yake anasema kila alitendalo litafanikiwa. Manake ni kanuni ile ile. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Manake unapotafakari neno kiasi kwamba inatoka kuwa wewe na kibali, inatoka kuwa wewe na upendeleo, inatoka kuwa wewe na faida. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake inafikia sehemu ukitokea wewe ni kibali.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ukitokea wewe ni neema. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Haleluya.
Ukitokea wewe ni upendeleo. Maana lile neno limekuwa wewe. Kwa sababu gani? Umelitafakari. Mtu ananisikia hapa vizuri? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Kwa nini wakati mwingine unataka kufanya jambo unafikiria, lakini vipi nikishindwa? Vipi isipoleta faida? Vipi ikiwa hivi? Ni kwa sababu ile kweli ya neno la Mungu kuhusiana na wewe kushinda, kuhusiana na wewe kufanikiwa, haijawa sehemu yako. Wewe hujawa vile. Kwa hiyo bado kuna pande mbili zinavutana. Sasa ni namna gani? Biblia inasema sisi sote. Oh, sema sisi sote. Waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 3 mstari wa 18. Anasema lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo tunabadilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu wanataka kubadilika hapa.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kuna watu wanataka kubadilika hapa. Anasema tubadilishwa tufanane na utukufu huo huo kama vile kwenye kioo. Oh, Bwana anatawala. Na ndio maana mara kwa mara nakwambia sema hivi.
Bwana ameshinda.
Sio kwamba nataka unisupport. Hata usiposema, Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Neno la Mungu linasimama imara. Ila ninakufundisha kuitikia neno la Mungu. Ninakufundisha kulitafakari neno la Mungu, kuhakikisha neno la Mungu halikauki katika kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Nani yuko mpaka sasa hapa? Tuko pamoja. Bwana anatawala.
Bwana ameshinda.
Sema haleluya. Haleluya. Sema nina neema mwaka huu.
Nina neema mwaka huu.
Oh, sema tena nina neema mwaka huu.
Nina neema mwaka huu.
Inawezekana mtu amemwambia hebu nisubiri dakika moja. Unajua wakati mwingine niko kwenye benki kwenye foleni, ninasimama naongea, najua ananiweka masaa mengi, lakini sasa sitaki kupoteza muda. Naanza nina neema mwaka huu katika jina la Yesu Kristo. Sauti yangu nina neema mwaka huu katika jina la Yesu. Neema na utukufu. Neema na utukufu.
Haleluya. Mtu amekwambia hebu nisubiri dakika mbili tatu. Badala ya kukaa unashangaa mbona hapa hawajafanya hivi na hivi na hivi. Unajikusanya wewe mwenyewe unaanza kusema neema na utukufu. Sitanyimwa chochote chema. Oh, mwaka huu ni mwaka wangu wa kibali. Ni mwaka wangu wa kupendelewa sana. Ni mwaka wangu wa faida nyingi. Sitanyimwa chochote chema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utakuta, unajua kuna watu wanafikiriaga uwepo wa Roho Mtakatifu ni tukianza tu kuimba oh Baba, au tukiwa tunasifu ndo uwepo. Lakini unaweza kukuta upo sehemu ya tofauti kabisa, kwa sababu neno lile linaendelea kufanya kazi ndani yako na ule uwepo unashughulika na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kadri unavyotafakari, kazi inafanyika ndani yako, kazi inafanyika kwa ajili yako, na kazi inafanyika kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Kuna mtu ananisikia hapa? Mwambie jirani yako usipoteze muda. Tafakari neno. Mwambie tena tafakari neno.
Tafakari neno.
Liseme neno. Neno gani? Hili. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati utatakiwa uombe na kutamka kwa sauti na kuachilia na kunena kwa lugha kwa nguvu sana, ili kufanyeje?
Haleluya.
Kupigana vita vya imani. Lakini kabla hujafika huko, na inaweza usifike huko, unalo hilo neno, lile neno lililoko karibu nawe. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unalitumia, unalisema, unalitamkia, unajitamkia. Nina kibali ofisini kwangu, nina kibali katika biashara yangu, nina kibali shambani kwangu, katika jina la Yesu Kristo. Na nisikilize, haitatosha kusema mara mbili mara tatu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana alisema tutafakari mchana na usiku, maana itachukua muda fulani kusababisha badiliko fulani.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Ni kama vile ambavyo unajua kutafakari ni chakula cha roho. Ni kama vile ambavyo huwezi ukasema kuanzia sasa nataka ninenepe, nila kula leo kweli kweli, kesho nitakuwa nimenenepa. Itatokea hicho kitu? Hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Itahitaji uwe na mwendelezo wa kushindilia, wa kula vinono. Baada ya wiki utaanza kuona tofauti. Mbona ndugu yetu yanamwagika sana mashavu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kadri muda unavyoenda itaanza kuonekana. Na ndivyo Paulo anasema ukae katika hayo, uyatafakari hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote.
Wote.
Bwana Yesu asifiwe. Sema Bwana ameachilia upendeleo kwa ajili yangu mwaka huu.
Haleluya. Bwana ameachilia upendeleo kwa ajili yangu mwaka huu.
Bwana ameachilia upendeleo kwa ajili yangu.
Ameachilia upendeleo kwa ajili yangu.
Neema inabeba kuridhika. Mwambie jirani yako kuridhika. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuridhika. Kuridhika inabeba kuridhika. Unaelewa, kuridhika kwetu hakutegemeani na vitu tulivyo navyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuridhika ni hali ya kiroho, ni hali ambayo iko rohoni. Napoongelea kuridhika, simaanishi kwamba usifikirie makuu. Bwana Yesu asifiwe. Usifikirie kuzidi, hapana. Ila namaanisha, Bwana Yesu asifiwe, haleluya, namaanisha usiwe na tamaa na vitu vya wengine. Bwana Yesu asifiwe, haleluya.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Namaanisha usione wivu kwa ajili ya wengine. Namaanisha usisumbuke. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Usifanyaje? Usisumbuke. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 31.
Mathayo 6:31. Neno la Mungu linasema msisumbuke.
Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Unanisikiliza vizuri mtu wa Mungu? Haleluya. Anasema msisumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimekuambia neema inabeba kuridhika ndani yako kiasi kwamba hausumbuki. Unaelewa, Bwana Yesu asifiwe, ya kwamba katika yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Unaelewa ya kwamba Yesu Kristo ni yote katika yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa huna papara, Bwana anatawala.
Haleluya.
Sema sina papara. Sema tena sina papara. Kwa sababu neema iko juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Neema iko pamoja nawe. Unajua ni kitu kimoja kulielewa neno la Mungu na ni kitu kingine kulitenda neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu kingine kulitenda neno la Mungu. Neno la Mungu linasema msiwe na tabia ya kupenda fedha. Waebrania sura ya 13 mstari ule wa 5. Waebrania 13 mstari ule wa 5. Anasema msiwe na tabia
Msiwe na tabia ya kupenda fedha, muwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema yeye mwenyewe amesema sitakupungukia wala sitakuacha kabisa. Maana yake hataki upendo wako uende kwingine. Anasema msiwe na tabia kupenda fedha. Haleluya. Kupenda vitu vizuri. Hivyo vitu vipo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu kikuu ni yeye.
Haleluya.
Sema ni Yesu Kristo.
Ni Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Naomba unielewe hapa vizuri. Kama unanielewa punga mkono. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Nimekwambia neema inaleta nini? Kuridhika. Sema kuridhika.
Kuridhika.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hivi vitu ambavyo tumesema Bwana ametupa kibali. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana ametupa faida, ametupa upendeleo. Hatuvitaki kwa ajili yetu sisi. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Unanisikia vizuri? Hatuvitaki kwa ajili yetu sisi, kwa sababu tayari tuna Yesu. Vitu vyote ni vya kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Vyote ni vya kwetu. Amen.
Amen.
Bwana anatawala.
Bwana ameshinda.
Ndio maana anasema msisumbuke. Unanisikia vizuri? Maana yake usije ukakosa ibada kwa sababu biashara ndio imekolea huko. Unasema ninatafuta pesa, huyu ndio mwaka wa neema na utukufu. Utakuwa umekosea na umepoteza point ya muhimu sana.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Usije ukaachana na kweli ya Mungu kwa kufuata vitu kwa sababu tu unataka vitu. Bwana anatawala.
Bwana ameshinda.
Unanisikiliza? Ndani yako kuna tulizo la Yesu Kristo. Kuna uradhi wa Yesu Kristo, kwamba niko na Yesu, nimempata Yesu, nimepata vyote. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Vyote vinavyokuja kwangu vinakuja kwa sababu nina Yesu Kristo. Si unaelewa hilo eh? Huu upendeleo ambao tunaongelea ni kwa sababu ni yeye ametupa. Sasa yeye hataki tuhangaike na vitu badala la yeye.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio kuridhika kunapokuja hapo. Amen. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hataki tuhangaike na vitu. Ametupa kibali, ametupa neema, ametupa utukufu. Vitu vitakuja kwetu. Sasa sisi hatutupaswi tuhamishe upendo wetu na kupeleka katika vitu. Hatupaswi tuhamishe usikivu wetu na kupeleka katika mali. Tunatakiwa tukae radhi pamoja na yeye. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Nani ananielewa? Sababu nataka unielewe. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Neema imeachiliwa. Hatutanyimwa kitu chochote chema. Hatutanyimwa kitu chochote chema. Lakini Mungu hataki usumbuke. Hataki upambanie ya dunia. Hataki upotelee huko. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Vitu vitakuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mpangilio sahihi, kwa namna sahihi, kila kitu kitakuja kwako.
Haleluya.
Lakini ndani yako kuwe na uradhi ndani yako, kuwe na tulizo ndani yako la kwamba ninaye Yesu, ninaye vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Unaelewa ninachokwambia? Bwana Yesu asifiwe. Sema neema na utukufu.
Neema na utukufu.
Sema tena neema na utukufu.
Neema na utukufu.
Sema tena neema na utukufu.
Neema na utukufu.
Wanasema Bwana hata wanyima chochote chema wale waendao kwa ukamilifu katika njia yake. Na ukamilifu mmojawapo ni ridhiko la ndani yako. Amen.
Amen.
Bwana anatawala.
Bwana ameshinda.
Nikupe mfano mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Mfano mzuri. Tumepewa kibali, tumepewa faida. Neema ni faida kwetu. Tumepewa upendeleo. Lakini katika kuishi kwetu, katika mtembeo wetu, ndani yetu tunaelewa. Ndani yetu tunaelewa yote haya. Hivi vitu vyote vinatoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Vinatoka kwa nani?
Kwa Bwana,
Kwa Bwana. Kwa hiyo hatusahau. Anasema tamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa sababu yeye ndiye akupae nguvu za kufanyaje?
za kupata utajiri.
Za kupata utajiri. Sasa utamkumbukaje? Ni lazima ndani yako kuwe na uradhi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Kwa hiyo neema na utukufu, hatutanyimwa chochote chema. Ametupa kibali, tunakubalika. Ametupa faida, chochote kile tunachokifanya kitabadilisha historia iliyopita. Ametupa upendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Ametupa upendeleo na ametupendelea. Bwana Yesu asifiwe. Popote tunapoenda tunaona upendeleo wake. Yoyote tunayofanya tunaona upendeleo wake. Lakini katika yote bado tuko naye. Nilisema nakupa mfano. Bwana Yesu asifiwe. Unanisikia vizuri? Mtu anaitwa Suleiman. Unajua Mungu anakutana na Suleiman, anamweleza yeye ndiye Mungu wa babake Daudi. Na Daudi alimwelezea kuhusu huyu Mungu. Suleiman anamtolea Mungu sadaka. Mungu anamwambia Suleiman, omba lolote utakalo nami nitafanyaje? Nitakupatia. Suleiman anaomba nini? Hekima, anaomba maarifa, moyo wa adili, na Mungu anampatia. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mungu anafanyaje?
Anampatia.
Anampatia. Kwa Suleiman anakuwa mtu mkuu sana. Habari zake zinaelea. Biblia inasema ulimwengu wote ukaja kusikia hekima ya nani? Ya Suleiman.
Sasa ukitaka kujua ya kwamba hivi vitu vyote vilimfanya asiwe sawa na Bwana, ni kwa sababu moyo wake. Kwa sababu baada ya hapo husikii tena Suleiman akiwepo katika hekalu la Bwana. Suleiman akawa bize anatawala, akawa bize anaoa, akawa bize anakutana na wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema moyo wake ukamwacha Bwana.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa pamoja na neema na utukufu tulionao, pamoja na vyote ambavyo tunavipata, pamoja na upendeleo utakaokuja katika njia yetu, unapaswa ndani yako kuelewa.
Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Unanisikia hii? Ndio maana narudia na kuitilia mkazo. Unapaswa kuelewa ndani yako ya kwamba hivi vitu vyote vimekuja kwako kwa sababu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Na yeye ndiye kiini cha vyote. Kwa usiondoe moyo wako kwenye kiini vya vyote ukapeleka kwenye vya ziada. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Huko ndiko tunaita kuridhika. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema nimeridhika na Yesu.
Nimeridhika na Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nimeridhika na Yesu. Maana hata utakapofanya vizuri, utajuaje kwamba neema ya Mungu inaendelea ndani yako? Namna ambavyo moyo wako bado umeshikamana na Bwana, namna ambavyo moyo wako bado unaendelea na Bwana, kwa sababu sio kila kufanikiwa kunatoka kwa Bwana. Biblia inasema kufanikiwa pia kwa wapumbavu kutawaangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Na mpumbavu ni nani? Mtu yeyote yule aaminie kwamba hakuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Nani ananielewa hadi hapo? Amen. Simama kwa miguu yako. Jina la Bwana limetukuka. Inua mkono wako, mshukuru Mungu kwa maneno haya tuliyojifunza. Baba, tunakushukuru. Asante, wewe ni Mungu, wewe ni Bwana. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha. Oh, hakika, hakika wema nazo fadhili zitanifuata, zitanifuata mimi, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha. Tena hakika, hakika wema nazo fadhili zitanifuata, Zote. Oh, hakika, hakika wema nazo fadhili zitanifuata, zitanifuata. Oh, nitakaa, nitakaa. Siku zote za maisha, oh, nitakaa, nitakaa nyumba. Oh, siku zote. Mwambie Bwana, nitakaa nyumbani mwako siku zote za maisha yangu. Nitakaa, nitakaa nyumbani siku zote za maisha. Tena nitakaa, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Anasema Bwana Mungu ni ngao, ni jua na ni ngao. Bwana anatoa neema na utukufu. Anasema hawatanyimwa chochote chema wale waendao kwa ukamilifu. Nimekwambia vitu ambavyo neema inakuja navyo. Lakini cha nne nataka nisisitize tena. Na ndio maana tumeuimba wimbo, wema wa Bwana unatufuata, fadhili za Bwana zinatufuata, lakini tuna wajibu wa kukaa nyumbani mwa Bwana. Tuna wajibu wa kukaa na Bwana. Tuna wajibu wa kukaa naye. Sema, Baba, ninakushukuru kwa neema yako. Ninakushukuru kwa utukufu wako maishani mwangu katika mwaka huu 2025. Mwaka huu sitanyimwa chochote chema kwa sababu ya neema yako na utukufu wako ulioko pamoja nami. Sitazuiliwa chochote chema kwa sababu ya uwema wako, neema yako na utukufu wako ulio pamoja nami. Kila niendako, neema yako, kila niendako, utukufu wako. 2025, 2025. Endelea kusema hayo maneno, endelea kuyarudia, endelea kuyarudia ndani yako. Nitaka yumba lebasataka yandelege lekataka yasikaya siku zote za maisha. Mwinulie Bwana mikono yako. Nitakaa nyumbani. Inua mikono yako juu kwa Bwana. Zarari, arari, arari, rabashani, rabashani, rabashani. Nitakaa nyumbani. Kuna kitu Bwana anafanya kwenye mikono yako. Inua mikono yako. Zararari, ayararara. Asante Roho Bwana. Shadaranaya dede siku zote za maisha. Takapasika. Endelea kuomba ukiwa umeinua mikono. Rabasataka.
Likatakabaka rebasakatakabaradahas zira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  leketekerebasia. 2025, kazi ya mikono yako imebarikiwa na Bwana. Jararabazataka lekosokopakataka, hakitazuiliwa chochote chema. Lebasutaka zibandoteke paradea ramasikataka esharararabahazataka makataka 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 likabasokota lebarabalagalehe rabashataka emasotaka. Endelea, endelea kutamka, endelea kumshukuru Bwana. Makataka bahazataka mantozeketeke linarananananananas salanadera haladadera haladade lekapakataka lekatakapaka amazuka paragande remashude barahadea katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Ita.